Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Muscat. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania itaendelea kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kibiashara uliojengeka kwa muda mrefu baina ya nchi hizo na Oman. Rais Samia amebainisha hayo nchini Oman wakati wa kongamano la wafanyabiashara wa Tanzania na Oman, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi ya siku tatu nchini humo. Akiwa nchini humo, Rais Samia Suluhu Hassan pia ameshuhudia utiaji saini wa makubaliano ya ushirikiano katika sekta mbalimbali. Aidha, amewakaribisha wawekezaji wa Oman kuwekeza Tanzania kwenye sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na utalii, kilimo, uvuvi, madini na ufugaji. Kwa mujibu wa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali inaendelea kurekebisha sheria na makosa yaliyojitokeza katika sekta ya uwekezaji na kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya wawekezaji hapa nchini. Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya limeingilia kati na kutimua maandamano na vurugu zilizotokea katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Konde zilizohusisha waumini wa kanisa hilo. Ofisa operation wa jeshi la polisi Johannes Bitegeko akiwa na askari wengine wameingia katika eneo la kanisa hilo na kuwatawanya waumini waliokuwa wamekusanyika makundi mawili tofauti wanaomuunga mkono Askofu Mwakihaba na Dr. Mwaikali.
Sisi kanisa letu linaitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Kwa hicho kimewashitua watu Kristo hawa kushangaa kwamba kuna nini. Ndio nimewahi hapa ofisini pamoja na kufunga hizi ofisi ambazo ziko zinaoperate hapa, kwa sababu ofisi tunayo moja sasa iko Tukuyu.
Hata hivyo, kanisa hilo ambalo alikuwa anatumia kama makao makuu aliyekuwa askofu mkuu wa dayosisi hiyo Dr. Edward Mwaikali limefungwa na waumini wanaomuunga mkono askofu mpya Godfrey Mwakihaba. Mwanza. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amekemea vitendo vya baadhi ya wakuu wa idara katika sekta ya maji kugoma kutoa ushirikiano pale wakaguzi wa ndani wanapotembelea ofisi zao kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Waziri Aweso ameahidi kuitisha kikao cha wakuu hao wa idara na wakaguzi wa ndani wa sekta hiyo ili kujadili njia bora ya kuwapa wakaguzi mamlaka kukagua hesabu katika ofisi za wakuu wa idara bila vikwazo kutoka kwa viongozi hao. Aweso ametoa onyo hilo wakati wa kikao kazi cha kuwajengea uwezo wakaguzi wa ndani wa Wizara ya Maji juu ya uwezo wa kuandaa taarifa za hesabu kwa viwango vya kimataifa, huku akisisitiza wafanyakazi wa sekta hiyo kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuendeleza sekta ya maji hapa nchini. Mbeya. Serikali imesema inaendelea na uchunguzi wake ili kubaini chanzo cha kifo cha aliyekuwa padri wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Mbeya Michael Samson, ambaye mwili wake uliokotwa mtoni siku mbili zilizopita. Padri Samson wa shirika la wamisionari wa Afrika White Fathers anadaiwa kuuawa Juni 12 tangu alipoondoka katika kituo cha vijana kanisa Katoliki Mbeya majira ya saa 12 jioni kabla ya Juni 11 mwili wake kukutwa katika mto Meta maeneo ya Sabasaba jijini humo. Mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua amesema bado anaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha mauaji hayo. Pemba. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruku Khatib ameziagiza kamati za uhamasishaji wa sensa kuwa na mpango kazi unaokwenda sambamba na utekelezaji wa shughuli nzima ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu. Akizindua kamati ya uhamasishaji wa sensa jimbo la Kojani huko katika shule ya sekondari Mchanga Mdogo wilaya Wete, mkuu huyo wa mkoa amesema kamati hiyo inatakiwa kuwa na mpango mkakati utakaosaidia kufanikiwa katika zoezi hilo la sensa ya watu na makazi.
Kwa wale ambao walizoea kipindi cha sensa kuondoka, naomba muda ukifika tubakie katika maeneo yetu ili tuweze kusaidia. Lakini jingine niseme kwamba hata watoto wetu skuli zikifungwa, ina maana kwamba wakae katika maeneo yao. Mtu ana watoto 8 ndani ya nyumba, anaandika watoto wawili, watoto 6 anawaacha. Sasa ile ni athari. Lakini pia kwenye hili niseme kwamba tuna wajibu mkubwa kushirikiana na serikali yetu.
Naam, ni mkuu wa mkoa huyo akielezea hilo. Lakini awali mratibu wa sensa wilaya Wete Salim Abdallah Masudi naye amesema zoezi la uhamasishaji linaendelea vyema, huku afisa elimu mkoa wa Kaskazini Pemba Khamis Saidi Hamad amesema kuwa ni hatua muhimu kila mmoja kupata taarifa za ushiriki wa zoezi hilo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Nairobi. Kenya imepongezwa na Benki ya Dunia kwa namna ilivyopiga hatua katika mageuzi yake juu ya mfumo wa elimu ambao umepelekea wanafunzi waweze kuwa na matokeo bora katika masomo ya lugha na hesabati. Katika ripoti ya uchunguzi ya hivi karibuni, Benki ya Dunia imeonyesha kuboreka kwa kiwango cha masomo ikiwa ni pamoja na kusoma na kuandika au lugha na hesabu, ambayo ni masomo mawili ya kimsingi ambayo wanafunzi hukutana nayo mwanzoni mwa masomo yao. Mafanikio hayo yamepatikana pamoja na kuwepo changamoto kama vile ya msongamano na kuvurugwa kwa ratiba za masomo kutokana na janga la Uviko 19. Miongoni mwa mageuzi ya hivi karibuni katika mfumo wa elimu, Kenya inatumia mtaala unaozingatia ustawishaji umahiri na elimu jumuishi, yani CBC, ambao unalenga kuangazia elimu ya kivitendo badala ya masomo ama kusoma kinadharia kwa ajili ya mitihani tu. Na hatimaye Khartoum. Jeshi la taifa la Somalia limesema kuwa limefanya operesheni dhidi ya kundi la Al-Shabaab lenye mafungamano na kundi la Al-Qaida katika eneo la kati la Hiran na kuua takriban watu 12 wa kundi hilo ambao inaelezwa kuwa ni magaidi. Operesheni hiyo imeendeshwa na askari wa kikosi maalum jeshini na imefanyika karibu na mji wa Mataban katika eneo la kati la Hiran mwishoni mwa Jumapili. Brigadia Jenerali Odawa Yusuf Rahe, kamanda wa jeshi la taifa la Somalia ambaye amezungumza na redio ya jeshi, amethibitisha juu ya operesheni hiyo akisema kuwa lengo ni kuharibu maficho ya watu hao na kuzuia njama zao kwa ujumla. Amesema kuwa wakati wa operesheni hiyo jeshi limeharibu kambi ya Al-Shabaab huko Obado nje kidogo ya Mataban, ambapo watu hao wa kundi la Al-Shabaab walikuwa wakipora pesa kutoka kwa watu katika eneo hilo. Mwisho wa habari kutoka hapo Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu rasmi ya kijamii, YouTube Wasafi Media, Instagram Wasafi FM. Asante na asubuhi njema.